Dr. Chaya, jiandae Mheshimiwa Kirumbe Ngenda, jiandae Tunza Isa Malapo, jiandae Mariam Ditopile, jiandae Mheshimiwa Kisingi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru vile vile mimi kunipa hii nafasi ya kuchangia kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwekeza kwenye sekta ya mifugo na uvuvi, hususan kule kwetu Manyoni Mashariki. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Ulega pamoja na naibu waziri na katibu mkuu Profesa Shemdoe, mwalimu wangu wa Chuo Kikuu cha Sokoine, kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kule Manyoni. Mheshimiwa Naibu Spika, hii wizara sisi imefanya mambo makubwa sana kule Manyoni. La kwanza, kwenye upande wa majosho, ndani ya miaka mitatu kule Manyoni tumeweza kujenga majosho 8. Majosho 8. Na haya ni mabadiliko makubwa sana kwa Manyoni kwa sababu miaka mitano ya nyuma iliyopita hakuna hata josho moja lililojengwa. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hii juhudi ambayo umeionyesha. Lakini bado tuna maeneo ambayo yana uhitaji wa majosho ikiwepo kijiji cha Kasanii, kijiji cha Magasai, kijiji cha Simbangulu, kijiji cha Dabia, lakini vile vile kijiji cha Udimaa. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ningependa kuchangia upande wa minada. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, katika tarafa ya Kintinku Manyoni wamejenga mnada wa kisasa wa zaidi ya milioni 270. Tayari mnada umekamilika, kuna mambo machache tu ambayo yanatakiwa kuyamaliza. Na niseme Mheshimiwa Waziri, mkoa mzima wa Singida hakuna mnada wa kisasa uliojengwa kama ule wa Manyoni. Nikushukuru sana na tunakusubiri uje Manyoni katika kata ya Kintinku, uje uone ule mnada, lakini uje utufungulie. Lakini tuna ombi moja pale ndani, tunahitaji kukamilisha vyoo, lakini kujenga ofisi kwa ajili ya mapato na kujenga eneo lile dogo kwa ajili ya kutunzia mifugo. Lakini mimi nilete salamu hizi za watu wa Manyoni kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Kwa kweli umeweka historia kubwa sana kwa wafugaji wa Manyoni, na sisi tunamwahidi Mheshimiwa Rais, mwakani wafugaji wamenituma, mwakani wafugaji wote watamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. La mwisho Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijamalizia kuhusu minada, nikushauri Mheshimiwa Waziri, sasa tuachane na swala la kuuza ng'ombe kwa kukisia urefu, uzito na umbile. Twendeni kwenye kutumia mizani. Umejenga mnada wa kisasa Manyoni, tunataka sasa kwenye ule mnada watu wauze ng'ombe kwa kupima kwenye mizani. Huo ndio ushauri wangu ambao mimi nakuletea leo Mheshimiwa Waziri. La mwisho Mheshimiwa Waziri ni kuhusu mamlaka ya kusimamia sekta ya mifugo. Wenzangu wengi wameongelea. Najua Mheshimiwa Waziri hili lipo ndani ya uwezo wako, umeipambania sekta ya mifugo, bajeti yako imeongezeka. Tunataka sasa tuanzishe mamlaka ambayo sasa itaenda kuwakomboa wafugaji wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 74 hayati Julius Kambarage Nyerere alipitisha mamlaka ya kusimamia sekta ya maendeleo ya mifugo, sheria namba 14 ya mwaka 74, na aliisaini Julai. Sasa nina maswali machache Mheshimiwa Waziri. Ni sheria gani ya bunge ilifuta mamlaka hii? Nadhani tukipata huo uelewa itakuwa ni rahisi na sisi kujua kwamba kwa nini ile mamlaka ilifutwa ya zamani, na je, hii tunayoenda kuianzisha itatofautianaje na ile mamlaka ambayo ilikuwepo kipindi hicho. La mwisho Mheshimiwa Naibu Spika ni ombi. Nimesikia kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri unaanzisha zile Milk Collection Center, vituo vya kukusanyia mafuta, vya kukusanyia maziwa. Mimi nimechangia sana hapa bungeni kuhusu uzalishaji wa maziwa kule Manyoni. Nikuombe unapoenda kuanzisha hivi vituo usisahau wafugaji wa Manyoni. Sisi tunafuga sana mifugo, tuna ng'ombe wengi sana zaidi ya 195,000 kule ng'ombe. Kwa hiyo nikuombe unapoenda kuanzisha vile vituo vya kukusanya maziwa usisahau Manyoni, hususan Manyoni Mashariki. Baada ya kusema haya Mheshimiwa Naibu Spika, narudia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini nikupongeze Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi kubwa, tunakukaribisha sana Manyoni, karibu sana Manyoni. Asante sana, naunga mkono.
Asante Mheshimiwa